Mimi kilio changu hasa nachozungumza, umesikia? Kwanza kuhusu viongozi. Viongozi nao, kwa sababu viongozi wana Simba na Yanga. Hii timu inatuma mashabiki kuliko wao wanapokea mshahara hapa. Unajua sisi tunateseka kweli na natuma tunahanisika huko mtaani. So tunavyofikiria sisi watu wanadhalika. Hawa wachezaji wanacheza hata kama wana viwango. Mimi nasema hata shiriki zinaongezeka hapa. Ushiriki wanazidi kuzileta. Umesikia? Wachezaji wanakuwa mdebwedo hivi. Mchezaji gani atakuwa hivi? Wachezaji wanakuwa wazembe. Mchezaji gani? Sisi tunateseka, tunaumia hivi. Kama vipi viongozi waache kazi wajiuzuru vile vile, mimi nataka tu. Maana hawezi kuiongoza hii timu. Timu imewazidi kiwango. Hii sio Simba na Yanga, timu maskini, timu tajiri. Yaani sio tushinde Simba na Yanga ambao maskini. Mimi kama kweli aliko huko kiongozi wote mwenyewe Bakhresa aliko. Mimi nilikuwa nataka viongozi kabisa watoe nje aje huku. Yaani watoe nje, watoke nje huko hata kama nini wa waje kuongoza hii timu. Hawa viongozi wa Simba na Yanga watukanisi sisi. Wao wanajali maslahi ya Simba na Yanga huko. Hapa hawajui majukumu. Kama hawezi hata mimi niweke, mimi na uchungu na hii timu. Sipendi Simba hata Yanga mimi. Wao wanakuja watu kila siku wanatukanisi. Umeona? Sisi tunateseka kweli, tunaumia, tunatupa gharama zetu. Si tunanunua jezi. Mimi sijapewa jezi, nimenunua. Umesikia? Natoa kila kitu mimi. Umesikia? Sifanyi hali hizi kwa sababu wao wanafikiria sisi tunatoa pesa zetu, tunaumia. Hatujalipwa na Azam sie. Na tunateseka huko mtaani, sisi tunaandamiwa tukia hawa jamaa hawa. Waambieni kabisa. Tutakuja kupiga hata manati hapa nini hapa. Tushachoka sisi. Tuna ghadhabu kweli na hizi hali. Hiyo nakwambia hivi.